No, this guy has issues.
No, he wants to
Na leo fahamu undani wa Hamza aliyewapiga risasi polisi kisha kuuawa. Alizaliwa na kukulia Upanga, baba yake akafariki na kuachia migodi ya dhahabu. Amewahi pia kupelekwa Misri kwa ajili ya matibabu ya msongo mawazo ama depression, na matokeo yake aiachia familia yake msala kwa polisi. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Ama hakika jina linalosomeka katika usajili wa simu yake ya mkononi aliyoufanya kwa alama za vidole ni lile la Hamza Hassan Mohamed, na inaonyesha ya kwamba alizaliwa mnamo Novemba 11 mwaka 1991. Na ni huyu ndiye aliyesababisha taharuki kubwa na umwagaji wa damu kwa askari watatu wa jeshi la polisi, na huku mmoja wa kampuni ya SGA huku wengine sita wakijeruhiwa. Wakati bado tukio hilo lililotikisa kila kona ya nchi likiendelea kuwa gumzo kwenye vichwa vya wengi, Global TV imekuandalia wasifu mfupi wa Hamza, na hii ni kulingana na jinsi watu mbalimbali walivyokuwa wanamjua eti bwana we kabla hajatekeleza tukio hilo la kutisha. Sasa kabla hatujaendelea mbele, tujikumbushe kwa kifupi jinsi tukio hilo lilivyotokea. Ilikuwa ni Jumatano ya Agosti 25 mwaka 2021 majira ya saa 5 asubuhi. Na hiyo ni katika makutano ya barabara za Kenyatta, Kinondoni na Ali Hassan Mwinyi, jirani kabisa na daraja la Salenda. Shughuli za kawaida zilikuwa zikiendelea huko askari wa usalama barabarani walikuwa wakiendelea na majukumu yao yale ya kuongoza magari kutoka pande zote kuhakikisha kila mtu anafika na kukwenda kwa wakati. Mara hafla ndipo iliposikika milio mfululizo ya risasi. Zilikuwa ni risasi kutoka kwenye bastola ya mwanamume mwenye mwili mkubwa. Bwana huyu akiwa ni mrefu na mnene aliyeshuka kutoka kwenye gari aina ya Toyota Noah, kisha kuwafuata askari waliokuwa kwenye kibanda cha kupumzikia kando ya taa za kuongozea magari zilizopo kwenye makutano hayo. Hamza aliwapiga risasi askari hao bila huruma, huku roho ya ukatili ikiwa imemvaa mwilini. Katika tukio hilo aliwalenga askari wawili ambao walianguka papo hapo. Mmoja akafanikiwa kutoka na kujaribu kukimbia ili kunusuru nafsi yake baada ya kuwa amejeruhiwa kwa risasi, lakini hii haikusaidia kitu, bado aliuawa. Hamza baada ya kuhakikisha wale askari wawili waliokuwa ndani ya kibanda kile wamefariki dunia, aliwavua bunduki walizokuwa nazo aina ya SMG. Mmoja akaivaa kifuani na nyingine akaishika mkononi huku bastola akiichomeka kiunoni. Bwana huyu baada ya hapo akamkimbiza yule askari mwingine aliyekuwa akijaribu kujiokoa, kisha bwana we akammalizia. Baada ya kutekeleza ukatili huo, alianza kuifuata barabara ya Ali Hassan Mwinyi katika upande uliopo ubalozi wa Ufaransa, huku akiendelea kufyatua risasi hovyo. Na askari waliokuwa lindo katika benki ya Stanbic iliyopo jirani kabisa na tukio lilipotokea walijaribu kumdhibiti bila mafanikio yoyote, huku majibizano ya risasi yakasikika mfululizo eneo hilo na kusababisha taharuki kubwa miongoni mwa watu. Hakika kila mtu akawa anakimbia hovyo kuokoa maisha yake. Madereva waliokuwa katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi wakalazimika kusimama hafla, huku wengine wakiteremka na kutimua mbio na kuyaacha magari yao kuokoa maisha yao. Hamza aliendelea kutamba huku na kule, tena akifyatua hovyo risasi hewani. Eneo lote likawa ni kama uwanja wa vita. Basi bwana we aliendelea kusonga mbele akiyapita magari yaliyosimama kwa hofu, likiwemo daladala lililokuwa na baadhi ya abiria ndani yake. Hakuwa na shida nao, yeye akaendelea kusonga mbele huku askari wakiwa wanaendelea kukusanyana kwa ajili ya kumdhibiti. Na bwana we, inasemekana Harmonize ama Konde Boy alikuwa amepita eneo hilo saa chache zilizopita. Yaani kufupisha habari ni kwamba mapambano makali yaliendelea kati ya Hamza na askari wenye silaha. Basi bwana we alipoona mambo yanamuelemea, aliamua kukimbilia kwenye kibanda cha walinzi, ni eneo la nje kidogo ya jengo la ubalozi wa Ufaransa, na ni hapo ndipo shughuli ilipomalizikia. Askari walirusha mabomu ya machozi yaliyomlazimu atoke mwenyewe kwenye kibanda alichokuwa amejificha ndani yake, huku akiendelea kufyatua risasi mfululizo. Bwana we, askari shupavu wa jeshi la polisi wakafanikiwa kumwangusha kwa kumpiga risasi, Na hatimaye Hamza akakata roho papo hapo, huku akiwa tayari amesababisha madhara makubwa sana. Na hapa swali ni je, Hamza ni nani? Basi ndani ya muda mfupi tayari vipande vya video vilivyochukuliwa na mashuhuda wa tukio hilo vikaanza kusambaa kwa kasi. Kama unavyofahamu kasi ya mitandao ya kijamii ndani ya Tanzania. Basi walichokisema wengi kwa wakati huo ni kwamba Dar es Salaam ilikuwa imevamiwa na magaidi. Na huku kilichowasukuma wengi kuamini kwamba ni magaidi ni mwonekano wa Hamza. Kijana huyu ana asili ya Somalia japo amezaliwa na kukulia nchini Tanzania. Na huku mwonekano wake pamoja na roho ya ajabu aliyoionyesha, basi iliwafanya wengi waamini kwamba Hamza alikuwa ni gaidi. Lakini bwana we, muda mfupi baadaye ukweli kuhusu maisha ya kijana huyu ukaanza kujulikana. Basi moja ya sauti iliyosambaa haraka mitandaoni ilikuwa ni sauti ya kijana ambaye alieleza kwamba anamfahamu vizuri Hamza. Kijana huyu akaeleza ya kwamba alikuwa akiishi Upanga, jirani kabisa na makao makuu ya jeshi la zimamoto na uokoaji, yani fire. Taarifa zikazidi kueleza ya kwamba kijana huyu hakuwa gaidi kama watu walivyokuwa wakihisi, bali tu aliwahi kuripotiwa kuwa na matatizo ya akili katika siku za nyuma. Madai hayo yakapewa nguvu na sauti iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ya mtu aliyejitambulisha kuwa kaka wa Hamza, akieleza kuwa baba yake na baba yake Hamza walikuwa ni mtu na mdogo wake waliozaliwa tumbo moja. Sasa hapa picha kamili ikaanza kupatikana kumhusu Hamza. Bwana we, inaelezwa ya kwamba Hamza alizaliwa Upanga mnamo mwaka 1991, huku familia yao ikiwa inaishi kwenye nyumba namba 815 mali ya shirika la nyumba la taifa lile la NHC, ambapo wazazi wake walikuwa wamepanga. Inazidi kuelezwa ya kwamba Hamza alisoma shule ya msingi Muhimbili. Hakuna taarifa zaidi kuhusu elimu yake na haifahamiki kama alipohitimu elimu ya msingi aliendelea na masomo ya sekondari au la. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya watu wanaomfahamu kijana huyo ambayo bado hayajathibitishwa, ni kwamba alizaliwa katika familia ya watoto 6, huku watatu kati yao wakiwa ni wa kiume na Hamza akiwa ndio wa mwisho kuzaliwa. Baba yake alifariki dunia miaka mingi nyuma, hali iliyomfanya Hamza na ndugu zake walelewe na mama yao pekee. Na huku inaelezwa pia kwamba mmoja kati ya watoto hao 6 naye alifariki dunia na kufanya wabakie watoto 5. Basi watu wa karibu wa familia hiyo wanaeleza ya kwamba baba mzazi wa Hamza alikuwa akijihusisha na biashara ya madini akiwa na migodi ya dhahabu katika kitongoji cha Kitete, mamlaka ya mji mdogo Makongolosi wilayani Chunya mkoani Mbeya. Baada ya mzee huyo kufariki dunia, Hamza na ndugu zake wengine wa kiume basi walilazimika kuhamia Chunya kwenda kusimamia migodi ya baba yao. Na sasa kuanzia wakati huo wamekuwa na makazi sehemu mbili, yani Chunya pamoja na Dar es Salaam. Mpaka tukio hilo linatokea, Hamza alikuwa akijihusisha na biashara ya madini ya dhahabu pamoja na ndugu zake, na muda mwingi alikuwa akipenda kutumia usafiri wa pikipiki. Maelezo ya kwamba Hamza alikuwa akijihusisha na biashara ya madini yanathibitishwa na waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, ambaye baada ya tukio hilo alinukuliwa akisema anazo taarifa zote kumhusu Hamza, lakini hawezi kuzitoa hadharani kwani itakuwa ni sawa na kuingilia uchunguzi wa polisi. Lakini akaahidi kushirikiana na mamlaka husika katika uchunguzi unaoendelea. Na swali jingine hapa ni kwamba na ni kwa nini alifanya tukio hilo? Sababu iliyomsukuma Hamza kufanya tukio hilo la kikatili bado imebaki kuwa kitendawili kigumu, huku majibu yakisubiriwa kwa hamu kutoka katika jeshi la polisi ambalo limeunda kamati maalum ya kuchunguza suala hilo. Maneno ambayo yanaelezwa na watu wanaomfahamu wa karibu ni kwamba katika kipindi kilichopita, yani cha nyuma, Hamza alikuwa na tabia ya utukutu ambao umewahi pia kusababisha vunjike mguu wake mmoja. Eti hii imekuja tu mara baada ya kuruka kutoka gorofani katika nyumba aliyokuwa anaishi. Wapo wengine wanaoeleza ya kwamba Hamza amewahi kuwa na matatizo ya msongo wa mawazo, yani depression, ulioathiri kwa kiasi kikubwa afya yake ya akili. Lakini pia ipo sauti kwenye mitandao ya kijamii inayodaiwa kuwa ni ya kaka yake, akieleza kuwa Hamza amewahi kuchanganyikiwa na kusababisha familia yake imsafirishe kwenda nchini Misri kwa ajili ya matibabu ya kidini, na aliporejea nchini alionekana kurudi katika hali yake ya kawaida na kuendelea na shughuli zake.
Sauti hiyo pia inasikika akieleza kwamba familia imewahi kuwasiliana na mamlaka husika na kuzitaarifu kwamba Hamza hayuko sawa kiakili, hivyo hatakiwi kuendelea kumiliki bastola aliyokuwa nayo, jambo ambalo halikufanyiwa kazi mpaka aliposababisha tukio hilo. Lakini pia yapo madai mengine makubwa yanayolihusu jeshi la polisi ambayo yanaendelea kuchunguzwa kwa karibu zaidi. Inadaiwa ya kwamba askari wa jeshi la polisi walimpora Hamza dhahabu, na eti bwana we, hiyo ndio ikawa sababu iliyoanzisha chuki kubwa kwa polisi mpaka kutokea kwa tukio hilo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulichi Matei amenukuliwa akisema jeshi la polisi limewakamata ndugu wa Hamza waliokuwa Chunya na kuwasafirisha kwenda Dar es Salaam ili wahojiwe na kuondoa sintofahamu kuhusu taarifa za uzushi ya kwamba kuna askari walimpora madini ya dhahabu walipokwenda kuyauza jijini Dar es Salaam. Endapo uchunguzi wa jeshi la polisi unaoendelea ukikamilika, basi pengine majibu ya kitendawili hiki yanaweza kupatikana kuhusu nini hasa kilichomsukuma Hamza kufanya uhalifu huo wa kutisha ambao kimsingi umeyagharimu maisha ya mashujaa wetu kutoka jeshi la polisi na kampuni ya SGA. Na hiki ndicho kinachoendelea kuhusu familia yake. Jioni ya siku ya tukio, mara baada ya taarifa za utambulisho wa Hamza kuanza kufahamika, maafisa wa jeshi la polisi walifika nyumbani kwao Upanga kwa ajili ya mahojiano, na inaelezwa ya kwamba ndugu kadhaa wa familia hiyo akiwemo mama yake mzazi wanaendelea kulisaidia jeshi la polisi kwa karibu, ambapo pia ndugu zake watano waliokuwa wakiishi Chunya vilevile nao wamesafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano zaidi. Na hii lengo lake ni kupata majibu ya maswali mengi ambayo bado hayajapata majibu ya uhakika juu ya kile kilichomsukuma Hamza kufanya ukatili huo. Na hawa ndio waliouawa na Hamza. Agosti 27 mwaka 2021, miili ya askari waliouawa katika tukio hilo iliagwa katika viwanja vya polisi Barracks viliopo Kurasini jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro pamoja na wengine wengi. Askari waliouawa wametambulika kwa majina ya Miraji Shingai, Emmanuel Kerayo pamoja na Kangae Jackson, na huku mlinzi wa kampuni ya SGA akitambulika kwa jina la Joseph Mponda. Katika tukio hilo la kuaga miili hiyo lililogubikwa na huzuni kubwa, Waziri Simbachawene na IGP Sirro walipata nafasi ya kuzungumza, ambapo kila mmoja alilaani vikali mauaji hayo.
Ukishakuwa na mtoto mhalifu, ukishakuwa na mtoto mwizi, ukishakuwa na mtoto gaidi, ukishakuwa na mtoto wa tabia mbaya mbaya, usiposhirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, manake kuna mawili. La kwanza kubwa, anaweza akaleta madhara kwa Watanzania, lakini la pili, anaweza ye mwenyewe uhai wake ukapotea.
Tukio hili lililotokea halipaswi kupuuzwa sana, lakini pia halipaswi kudharauliwa. Serikali kupitia jeshi la polisi italichunguza kwa kina na baadaye kutoa taarifa yake rasmi, taarifa ambayo itatueleza sababu kwa nini ilitokea na tunapendekeza kitu gani.
Baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo, miili ya marehemu ilisafirishwa kwenda katika mikoa husika kwa ajili ya mazishi. Kwa kuwa suala hili lipo mikononi mwa jeshi la polisi, ni matumaini yetu kwamba majibu ya maswali yote yatapatikana na wananchi watajulishwa ukweli halisi wa tukio hilo na sababu zilizomfanya Hamza afanye tukio hilo. Na huku wakati watu wengi wakimzungumzia Hamza kwa upande mwingine, wananchi wa Chunya alikokuwa akifanya shughuli zake za uchimbaji nao walimzungumzia katika upande tofauti kabisa. Global TV imefunga safari mpaka Makongorosi Chunya na kuzungumza na baadhi ya watu waliokuwa wakifanya nao kazi, wakiwemo wafanyakazi wa mgodi aliokuwa akiusimamia. Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu wote waliopoteza maisha katika tukio hilo, na pia wajalie nafuu majeruhi wote wanaoendelea na matibabu. Amin. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim.
Na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.